Jana kulikuwa na maamuzi ambayo yalitolewa na Mahakama ya Afrika Mashariki kuhusiana na shauri ambalo lilikuwa limefunguliwa na Watanzania wa Zanzibar wapatao 40,000 ambao walifungua kesi dhidi ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, lakini vile vile wadaiwa vile vile mdaiwa mwingine alikuwa ni Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, lakini wa mwisho alikuwa ni Mwanasheria Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa katika shauri lile ambalo lilifunguliwa na hao Watanzania wa Zanzibar lilikuwa linahoji vitu kadhaa. La kwanza lilikuwa ni kwamba hati ya makubaliano ya muungano kati ya Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar sio halali, lakini vile vile haipo. Na msingi wa hoja hizo ulikuwa ni kwamba sio halali na haipo kwa sababu moja ni kwamba wanadai Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kwa wakati huo ikiitwa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, haijawahi kuridhia hiyo hati ya muungano, na kwa kuwa haijawahi ridhiwa, basi kwa maoni yao wanaona kwamba hiyo hati haipo. Na la pili ni kwamba kama hakuna huo muungano haujawahi kuridhiwa, basi hata taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na lenyewe. Kufuatia hoja hizo, upande wa serikali zote mbili ulipeleka hoja za kuthibitisha uhalali wa uwepo wa muungano huo, na pili tulipeleka mapingamizi ya awali, kwa kitaalamu wanaita preliminary objections, ambazo au mapingamizi ya awali yalikuwa yanahoji mamlaka ya mahakama kuweza kusikiliza shauri hilo. Sasa mapingamizi hayo ya awali yalijikita kwenye sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni mamlaka ya mahakama yenyewe kusikiliza hilo shauri kwa mujibu ya mamlaka yaliyokasimiwa kwake na mkataba wa mahusiano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, yani ile the East African Treaty ya mwaka 1999, kwamba wao hawajapewa mamlaka ya kuhoji uundwaji na uwepo wa taifa huru lolote ambalo ni mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hoja ya pili ilikuwa ni kwamba madai haya au malalamiko haya yamewasilishwa mbele ya mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki nje ya muda ambao kwa mujibu wa mkataba, yani East African Treaty, unaitaka au inamtaka mlalamikaji yoyote, iwe ni taasisi au mtu binafsi, kuwasilisha malalamiko yake ndani ya siku 60 tangu tukio lalamikiwa kutokea, tangu siku ya tukio lalamikiwa kutokea. Lakini hoja ya tatu ilikuwa ni kwamba kisheria mahakama hiyo au maombi hayo ni batili kwa sababu yanaitaka mahakama irudi kwenda kuhoji mambo ambayo yalifanywa na serikali ya Mapinduzi, serikali ya watu ya serikali ya Tanganyika na serikali ya watu wa Zanzibar, ambayo yalipelekea kuundwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ilifanyika mwaka 1964, wakati mahakama yenyewe iliundwa mwaka 1999 kwa kupitia ule mkataba the East African Treaty na kuanza kufanya kazi mwaka 2000. Kwa hiyo wasingeweza kuwa na mamlaka ya kuanza kuhoji vitu ambavyo vilitokea kabla ya wao kuzaliwa. Hizo ndizo zilikuwa hoja tatu za mapingamizi ya awali. Hoja hizo kwa niaba ya serikali zote mbili, Zanzibar na Jamhuri ya Muungano, ziliwasilishwa na mawakili wa serikali wakiongozwa na Bwana Gabriel Pasco Malata, kwa wakati huo akiwa ni naibu wakili mkuu wa serikali, lakini vile vile alisaidiwa na Bwana Vincent Tango ambaye alikuwa ni wakili wa serikali mkuu, ofisi ya wakili mkuu wa serikali. Vile vile alisaidiwa na Ali A. Hassan, wakili mkuu Zanzibar, Juma Msafiri, wakili mkuu Zanzibar, Mbaruk Othman Suleiman, wakili wa serikali mwandamizi Zanzibar, lakini na Bwana Stanley Kalokola, wakili wa serikali, ofisi ya wakili mkuu wa serikali. Upande wa wajibu madai waliwakilishwa na mawakili ambao walikuwa ni mawakili wa nje ya nchi, lakini wakiwakilishwa na wakili anaitwa Rashidi Mtola. Sasa hoja za serikali zilifafanuliwaje? Nikianza na hoja ya kwanza, tumesema mahakama haina mamlaka ya kuhoji uhalali wa uundwaji na uwepo wa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kwamba kwa mujibu wa ibara ya 27 na ibara ya 30 ya mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, the East African Treaty, ibara hizo ndizo zinazotoa mamlaka kwa mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kuweza kusikiliza mashauri mbalimbali yanayowasilishwa mbele ya mahakama hiyo, na mamlaka yake yametajwa wazi kuwa ni pamoja ni masuala ya kuangalia tafsiri na matendo yaliyofanywa na nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo ni mwanachama wa jumuiya hiyo. Na matendo hayo ni yale ambayo yako ndani ya himaya ambayo imewekwa kitafsiri, kwa maana kwamba wanaweza yakatafsiriwa au yakahojiwa katika mahakama hiyo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo kama mnavyojua ni kwamba mahakama yenyewe ni taasisi ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni zao la nani? La Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini kama nilivyosema ni kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni muungano au imetokana, ni taifa ambalo limetokana na muungano wa serikali ya watu wa Zanzibar lakini na serikali ya Tanganyika. Hizo ndizo zilizoungana na kuzaa taifa linaloitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wale walioungana zilikuwa ni zile serikali za wakati huo. Kwa hiyo ukitaka kuanza kuhoji jambo lolote lile, ina maana unatakiwa wahoji nani? Zile serikali mbili zile, kwa sababu ndizo zilizopelekea uwepo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini huwezi ukaihoji Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya nini? Juu ya ule muungano, kwa sababu yeye ni product, ni zao la hawa watu wawili, yani ni zao la hizo serikali mbili. Sasa unapo ni sana hapa unamhoji mtoto juu ya uzaliwa wake na uhalali wake, wakati uzao wake na uhalali wake unatakiwa uthibitishwe na nani? Sawa? Na ukienda kwenye hukumu ile ya mahakama ndivyo wanavyoeleza kwamba anayepaswa kuhojiwa, kama ingekuwa ni kuhoji, alipaswa ahojiwe serikali ya watu wa Zanzibar, wa Jamhuri ya Zanzibar by then, halafu na serikali ya Tanganyika ambayo kwa makubaliano ndiyo ikazaa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mmenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo swala la kuanza kuhoji uhalali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mahakama ikasema wao hawana mamlaka hayo. Kwa hiyo wakakubaliana na hoja zilizowasilishwa na mawakili wa serikali zote mbili, yaani serikali ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Hiyo ni kwa ile hoja ya kwanza. Kwa hoja ya pili kwamba madai haya yameletwa nje ya muda, kwa sababu kisheria ni kwamba dai lolote limewekewa muda wa kuwasilishwa mahakamani. Sasa kwa mujibu wa mashauri yanayowasilishwa katika mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yenyewe yamepewa siku 60 tangu kutokea kwa hilo tukio, tangu kutokea kwa hilo tukio. Sasa tukio la muungano lilifanyika au lilihitimishwa tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1964. Hapo ndipo muungano ulipofanyika. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye alikuwa amekwazwa kwa namna yoyote ile alipaswa achukue hatua kipindi hicho na sio baada ya miaka mingapi tangu 64? 56, si ndivyo? Leo unaleta tukio la kuanza kuhoji uwepo wa huo muungano kwa matukio yaliyotokea mwaka 1964. Mahakama ikasema na ikakubaliana na hoja zilizotolewa na upande wa serikali zote mbili kuwa madai hayo yameletwa nje ya muda uliowekwa kisheria na kwa kuzingatia hiyo kanuni niliyosema ya 30 kanuni ndogo ya pili Ambayo inayataka malalamiko yoyote yale yanayowasilishwa katika mahakama hiyo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, na kwa mujibu wa hiyo ibara ya 30 ibara ndogo ya pili, basi yanapaswa kuwasilishwa ndani ya siku 60 tangu siku ya kutokea kwa tendo lalamikiwa au kitendo kinacholalamikiwa. Kwa hiyo mahakama ikakubaliana na upande wa serikali kwa muktadha huo. Hoja yetu ya tatu ni kwamba muungano ulitendeka au ulifanyika mwaka tarehe 26 mwezi wa 4 1964. Mahakama ambayo imepelekewa malalamiko ili yasikilize na kuyatolea maamuzi ilizaliwa kwa kupitia mkataba wa makubaliano, the East African Treaty, ambayo ilifanyika mwaka 1999 na kuanza kufanya kazi mwaka 2000. Sasa hoja yetu hapo ilikuwa je, hii mahakama ambayo imezaliwa leo inaweza kuanza, ina mamlaka ya kuhoji matendo yaliyofanywa mwaka 1964 kabla ya kuzaliwa kwa East African Community iliyopo? Inaweza kwenda kuhoji hilo tukio ambalo lilitendeka kabla yeye yenyewe jumuiya yenyewe haijazaliwa? Kwa hiyo katika hoja zetu tulisema mahakama haina mamlaka ya kusikiliza shauri la aina hiyo au malalamiko ya aina hiyo, na mahakama ilikubaliana pasipo shaka kuhusiana na hizo hoja zetu. Kwa hiyo baada ya usikilizaji wa kusikiliza vile vile hoja za upande wa wenzetu, na wenyewe walikuwa na hoja zao za kupinga hilo, lakini wao walidai tu kwamba mahakama ina mamlaka hata kama shauri limeletwa nje ya muda, wao wanaiona mahakama ina mamlaka kusikiliza hilo shauri, hata kama matendo hayo yanayolalamikiwa yalifanywa kabla ya kuundwa kwa hiyo taasisi, wanasema wao ina uwezo wa kusikiliza hayo mashauri. Lakini mahakama haikukubaliana kwa namna yoyote ile na hoja zao, na badala yake ilikubaliana kwa 100% na hoja zilizowasilishwa na upande wa serikali ambazo zimejikita kwenye mapingamizi ya awali. Kwamba baada ya usikilizwaji wa hilo shauri, mahakama ilikubaliana kwa 100% na hoja za serikali na ikasema kwamba yenyewe haina mamlaka. Hukumu ile imejieleza vizuri yenyewe na mnaweza mkaisoma, lakini tukaona sisi kama ofisi ambayo ilikuwa ni sehemu ya uendeshaji wa hilo shauri, ni vyema tukalitolea ufafanuzi jambo hili kwa sababu lina maslahi mapana kwa Watanzania na hatima ya taifa lao au ya mataifa yao yaliyoungana, na ni vyema pande hizi zote mbili zikapata taarifa sahihi inayotokana na kile kilichoamriwa na mahakama. Ndio maana tukaona kwamba leo tukutane nanyi nyinyi ambao mmekuwa wadau wakubwa kutufikishia taarifa mbalimbali kwa Watanzania.